Naitwa Hassani Philip Mazala. Nimeshika nafasi nyingi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini nafasi ambayo ilinifanya nikawa karibu na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ni nafasi ya ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambayo nilitumikia katika Chama cha Mapinduzi kutoka mwaka 2012 mpaka 2017. Nimemfahamu Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa takriban miaka 20 sasa au zaidi, kwani alikuwa ni kiongozi wetu katika Chama cha Mapinduzi kwa kushika nafasi mbalimbali. Nafasi ambazo amekitumikia chama ni nafasi ambazo zilikuwa zikinikutanisha naye mimi mara kwa mara, kwa sababu naye vile vile nilikuwa ni mjumbe katika vikao vya chama kwa ngazi ya taifa. Edward Ngoyai Lowassa kwangu mimi nilimchukulia kama kaka yangu, lakini kiongozi wangu muonyesha njia ambaye alinilea na kunielekeza baadhi ya mambo mengi sana ya Chama cha Mapinduzi na jinsi ya kuisimamia serikali yetu. Tulikuwa naye karibu sana sana sana, na hata alipoonyesha nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015, vile vile kama makada wenzake kutoka mkoa wa Singida tulimuunga mkono kwa nguvu zetu zote, lakini Chama cha Mapinduzi kwa kipindi kile hakikuweza kupata kumteua katika nafasi hiyo, lakini bado alikuwa kama kaka, kama ndugu yangu kabisa, kwa sababu tulikuwa naye karibu, tulikuwa tukifanya naye mawasiliano ya karibu. Mimi binafsi nilishafika mpaka kwake nyumbani kwake Monduli na kushirikiana naye mambo mengi sana ya kifamilia.
Kuna jambo lolote ambalo ni special zaidi ambalo unaweza ukalienzi ama ukalikumbuka wewe mwenyewe katika enzi za uhai wake?
Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kama ambavyo wengi wa sisi wa Tanzania tunamfahamu, na mimi vile vile namfahamu kwa jinsi ambavyo Watanzania wenzangu wanamfahamu kwamba alikuwa ni kiongozi mahiri, ni kiongozi mwenye msimamo, ni kiongozi ambaye alikuwa akiyasimamia yale alikuwa akiyaamini, ni kiongozi ambaye alikuwa anaipenda nchi yake. Kwa sisi ambao tulikuwa kama wadogo zake, kwa kweli hatuna budi kumuenzi kutokana na hayo mambo ambayo alikuwa akiyafanya. Ni kiongozi aliyekuwa mkweli, mpenda watu, mcha Mungu, akiwa karibu kabisa na Watanzania wenzake. Hata sisi watu wa Singida alitupenda sana. Alishakuja hapa akafanya harambee ya kanisa la Kiluteri la Kitanzania pale maeneo ya Uhasibu pale. Lile kanisa ukiliona kuna nguvu za Lowassa pale. Kwa hiyo sisi watu wa Singida